Tumekuja kuzindua kampeni ya hedhi yangu utu wangu kwa mtoto wa kike. Makusudio yetu tunatarajia kuwafikia watoto wa kike 1,000, na kampeni hii itadumu kwa muda wa miezi 6, na lengo kubwa tutatembelea wadau mbalimbali kuwaomba kwa ajili ya kuchangia hawa watoto kwa ajili ya kulinda afya zao. Maanake utu wa mtu uko katika afya iliyo bora zaidi, na ndio lengo lililotuleta hapa. Lakini pia tuna ndugu zetu hawa wa Girl Pro, ni watengenezaji wakubwa wa taulo za kike na ziko bora zaidi kwa matumizi hayo ambayo ya kampeni yetu ambayo itaambatana na hili zoezi, na wataongea na watazungumza na nyinyi namna ya matumizi, namna zilivyo bora na jinsi zinavyotengeneza. Mwisho tutazindua. Lakini pia tuna taasisi ya Tisha Mama. Tisha Mama na wao na mtizamo mkubwa zaidi kuhakikisha mtoto wa kike au mwanamke anaikwa kwenye uchumi, na wakina mama mna uchumi mzuri zaidi.
Kwa majina anaitwa Seif Haruna Idi, natokea katika taasisi ya Tisha Mama Foundation. Leo tumeshirikiana na wenzetu YOVONED katika uzinduzi wa programu maalum ya kumsaidia binti wa kike kugawa taulo hizi za wanawake. Tunawashukuru sana Girl Pro kwa kushirikiana na YOVONED katika uzinduzi huu. Sisi kama wadau, kama taasisi ya Tisha Mama, tutashirikiana nao kwa pamoja, na sisi lengo na dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba tunatoa elimu ya kiuchumi kwa wanawake, tunatoa elimu ya kumkomboa mwanamke kiuchumi. Leo sitozungumza mengi sana, lakini nilikuwa nataka nigusie jambo kuu moja. Tunapodili na afya ya mwanamke, lakini hatuwezi kuacha mwanamke nyuma kwenye masuala ya kiuchumi. Hii ni jamii ya Kimasai. Ziko fursa nyingi sana za kiuchumi zinapatikana katika taifa letu. Ni wazi ya kwamba serikali katika eneo hili, katika kijiji hiki, inapaswa ilichukue jambo hili na iweze kulifanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Tunatambua ya kwamba ziko fursa za mikopo zinapatikana katika halmashauri. Iko 4% kwa ajili ya wanawake, lakini zipo fursa za mikopo kwenye mabenki na taasisi mbalimbali. Sisi kama taasisi ya Tisha Mama tutakuja hapa kushirikiana na YOVONED kwenye ugawaji wa hizi taulo za kike, lakini vile vile kuhakikisha tunawasaidia kwenye swala la kujikwamua kiuchumi, kuanzia uundwaji wa vikundi bure mpaka kwenda kwenye halmashauri kuwapambania muweze kupata mikopo ambayo itaweza kuwasaidia nyie kuanzisha vikundi vidogo vidogo vya ujasiriamali. Iko fursa katika jamii ya wafugaji, fursa ya maziwa. Tunaweza tukawa na kiwanda kidogo cha maziwa ambacho kitawasaidia nyie kwa kiasi kikubwa sana. Sisi tumefurahishwa na mradi huu wa taulo za kike, lakini tukaona nasi kama taasisi ya Tisha Mama tuweze kushiriki kwenye swala la kumkwamua mwanamke kiuchumi, hasa katika kijiji hichi cha Chakweza.
Na nimefurahi kushirikiana na kampuni ya YOVONED na wadau wote ambao mko hapa, lakini kikubwa kabisa ni kushirikiana na nyinyi ndugu zetu kuhusu jambo letu la pedi. Kama mnavyojua tuna taulo za kike, napenda kuziita taulo za kike, nadhani wote tutakuwa tunaelewana. Tunatengeneza kwa ajili yetu sisi wasichana, ukianzia na mimi pamoja na nyinyi. Lakini mimi kabla sijatumia taulo za kike nilikuwa natumia taulo zetu za kienyeji. Na unajua kabla hujampelekea mwenzako kitu, kwanza kijue kikoje na kina changamoto gani. Kwa hiyo kabla hatujaleta taulo za kike, kwanza tuliangalia ni changamoto gani ambazo mimi na wanawake wengine ambao wanazitumia wakikutana na taulo za kike mpya na za zamani. Of course kuna baadhi ya watu wametumia hizi ambazo tumezileta kama hizi zingine na wamekutana na changamoto ambao hatutamani siku ukimshauri mtu tumia akutane nazo. Kabla hatujaamua kutengeneza taulo za kike, tuliangalia wanawake wanakumbana na changamoto gani. Kwanza kabisa tukija kwa upande wa afya.
Wasichana wa makampuni mengi au watu wengi wanawashauri watu watumie taulo za kike, lakini wanakutana taulo za kike wengine wanapata maradhi. Wanapata maradhi, wadada wengi wanafahamu maradhi ambayo wanakuta wanawake, kuwashwa, fungus. Kwa hiyo kabla tujazitengeneza hizi tuliangalia afya ya mwanamke na ni jinsi gani ya kumlinda mwanamke kabla hajaitumia hiyo taulo ya kike au tunaita pedi. Tumeangalia, tumetumia pedi zetu, kwanza ni nzuri, ukitumia zinapitisha hewa vizuri, zinaua bakteria. Kwa hiyo kwanza ni watoe wasiwasi, ukitumia pedi zetu haina shida. Lakini pia tumeamua kushirikiana na kampuni ya YOVONED. Kabla haujaitumia tukupe uhakika kwa wewe kuitumia kabla hujatumia pesa zako. Tutashirikiana na kampuni ya YOVONED, lakini pia tutashirikiana na kijiji wa hapa wa Sweet Corner panaitwa Sweet Corner. Tutagawa pedi zetu kama walivyosema, watagawa pedi, mtazitumia, mtapata uhakika. Baada ya kuzitumia na mkajua ubora wake, sasa mnaweza kusema tutafute riziki, tuingie dukani tununue. Nadhani mpaka hapo mtakuwa mmenielewa.
Tunaomba watu wasione aibu, kina mama, kina dada. Hata mimi nilioko hapa ni msichana, si mnaniona eh? Yes. Utumizi wa hizi pedi hizi tukizungumzia kuanzia huko zamani, watu walikuwa watambui maana ya pedi ni nini au maana ya taulo za kike ni nini. Kwa hiyo hata tukizungumzia kuhusiana na hasa jamii ambayo haikuwa imepata elimu kabisa, kuna hiki kitu tunachokizungumza hedhi, ama tukitafsiri zaidi tunasema kwenda mwezini kwa mwanamke. Natambua eh? Ni kitu ambacho yani kila mwanamke lazima akipitie. Sasa kitu kama hicho zamani watu walikuwa yani wanatembea tu hapa na pale bila kutambua kwamba hiki kitu kuna kujisitiri na nini, wanachafuka. Lakini kwa kutumia hizi pedi ambazo tunazozitamka sasa hivi zinaweza zikakufanya wewe mwanamke ukajisitiri na ukaonekana kwamba ni mtu mwenye utu, kwa sababu kuna mtu lakini kuna utu.
Naitwa Roida Lowassa Sangara. Katika matatizo ambayo tunapitia au changamoto ambazo tunapitia kama sisi mabinti, kwanza cha kwanza kama binti kwa Kimasai ukiwa kwenye hedhi ni aibu, hata kwa mama yako ni aibu, sio kwa baba tu. Kwa hiyo unatafuta ile namna ya nini, na hii imetokana kwa sababu hii aibu ya kuto kumwambia hata mzazi. Jamii ya Kimasai zamani, ukiwa mtoto ukishaona tu hedhi anashakuona ni mkubwa, kwa hiyo anaweza hata kukuachisha shule ukaozeshwa. Kwa hiyo unaona hata ni vigumu kumwambia mama kwenda kumwambia baba. Kwa hiyo kama ukipitia hivyo ni changamoto nyingi napitia. Kwa hiyo utahangaika mwenyewe, utahangaika labda endapo ukiwa shule. Ukiwa shule ndio inakuwa kidogo rahisi, unaweza zile hela zako za matumizi ukanunua hizo tambaa za kike ukawa unazitumia tena. Kwa hiyo changamoto tunazozipitia ni kama hizo. Kwa hiyo mtoto yoyote hata kuongea kile kitu mbele ya mama yako ulikuwa unaona ni aibu, kwa sababu akishaona tu uko katika hali hiyo wanaweza kukuachisha shule ukaolewa.
Mambo ya hedhi, katika haya mambo ya hedhi, sisi tulikuwa tunatumia vitambaa, tulikuwa hatujui hizi nini pedi hizo hatuzijui, lakini tunashukuru serikali, kadri serikali inavyotuelimisha hedhi, tunaona kwamba tunatumia saizi Pampers, lakini zamani tulikuwa tunatumia vitambaa. Mtu unakunja kitambaa chako kama ni kanga, unaweka kwenye chupi yako, au kama chupi hamna, unaweka tu hicho kitambaa, halafu mambo yanaendelea mpaka siku zako 4 au 3, unakwenda kufua ile kitambaa, unakwenda kuhifadhi ndani, unaweka kwenye begi. Siku ingine tena unakwenda tena kuitoa kile kitambaa siku zako za hedhi, unakwenda tena kutoa kile kitambaa, halafu unaendelea nayo kutumia tena. Alafu kitu kingine ni maji. Kitu ambacho mimi nilikuwa nauliza nyinyi kwamba maji tunatumia maji sana ya Ramboni. Sijui kwamba kwa magonjwa haya ya UTI, sijui kwamba maji haya ya Ramboni yanaweza kusababisha pia nayo UTI pamoja na magonjwa mengine ambayo sio UTI. Mngekuwa mnakuja kutuelimisha tupate jamani, angalau hata elimu tujue hata hizo nani pedi hizo watu watumie kwa kasi, kwa sababu wengine wanatumia bado tu mila hizo hazijatoka, tunatumia vitambaa.
Kwa hiyo naombeni sana sana, tunashukuru kwanza kwa kuja kwenu, maana tunajua kwamba kuna mwamko fulani utaingia katika jamii kwa hapa City Corner, maana sisi ni wafugaji wa hapa City Corner, na tunashukuru kabisa, tunawapenda sana.
Kwa jina naitwa Edita Adam Ringo, ni afisa afya na ni afisa mazingira pia. Napenda kushukuru kwa tukio la leo lililotokea kwa sababu jamii yetu hii ya Wamasai imekuwa ikipitia changamoto nyingi sana, especially katika siku wakiwa katika siku zao za hedhi, kwa sababu wengi wamezoea wanatumia nguo, wengine wanatumia vitambaa, ila kupitia kampeni yetu ya hedhi salama wameweza kupata taulo za kike za kisasa ambazo zinaweza kumlinda binti wa Kimasai anapokuwa kwenye harakati zake zote za siku nzima, anaweza kuwa salama bila kupata mchafuko wowote. Lakini pia kuna changamoto ambazo tumeziona tulivyokuja kupata ndugu zetu hapa, wanapitia changamoto ya magonjwa mbalimbali ikiwemo UTI, fungus kutokana na uchafu, na huo uchafu unasababishwa na uhaba wa maji katika eneo hili hapa. Wanalalamika kwamba maji hamna, na hata kama wakipata ni mara moja kwa mwezi au mara mbili. Kwa hiyo naomba serikali yetu iangalie hilo swala kwa upana zaidi, kwa sababu ndugu zetu wanapata changamoto sana, wanashindwa kufanya usafi, na tunajua kabisa hedhi salama inahusisha pia maji pamoja na sabuni. Kwa hiyo naomba tuwalinde ndugu zetu, tuangalie kwa upana swala letu hili la hedhi salama kwa binti wa kike, tuangalie pia kwa upana swala la utoaji wa maji ili ndugu zetu wawepo kwenye sehemu salama, pia wawe katika zoni salama kujikinga na magonjwa ya uchafu ikiwemo UTI, magonjwa ya fungus na hata magonjwa ya tumbo kuharisha na mengineyo.